Janga la corona limeathiri maisha ya kawaida ya Wakenya, uchumi wa taifa kupata pigo na maelfu ya watu kupoteza nafasi zao za kazi. Kulingana na utafiti wa shirika la Infotrack uliofanyika kati ya tarehe 30 mwezi jana na tarehe 2 mwezi huu na kuwahusisha watu 831 kupitia majadiliano ya simu, takriban nusu ya Wakenya wana wasiwasi mkubwa kutokana na janga la corona, huku asilimia 14 wakisema hawana hofu hata kidogo. Na ili kukabiliana na athari za maambukizi ya corona, hali ngumu ya maisha kutokana na pigo kwa uchumi, asilimia 50 ya waliohojiwa wanapendekeza serikali itoe msaada kila wiki au kila mwezi ili wasio na pato au wale waliopoteza kazi na biashara zao kudorora waweze kujikimu. Asilimia 39 wakipendekeza huduma za afya zitolewe bila malipo. Asilimia 32 ya waliohusishwa wakipendekeza wapangaji wasilipishwe kodi ya nyumba hadi janga la corona likabiliwe na hali ya kawaida kurejea. Wapo pia wanaopendekeza kampuni zizuiwe kuwafuta wafanyikazi wao walioajiriwa, waondolewe wa mapato hadi kitendawili kiteguliwe. Asilimia hojiwa pendekeza serikali isambaze chakula kwa watu maskini na wasiobahatika maishani. Na kuhusu uhakika wa taarifa zinazotolewa kuhusu janga la corona, waliohojiwa wanasema wanamwamini sana waziri wa afya Mutahi Kagwe, Rais Uhuru Kenyatta, televisheni, redio na kwa kiwango fulani mitandao ya kijamii. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.